Mwongozo wa kujifunza Biblia, Agosti 21, siku ya Alhamis. Mada ya leo inasema sheria kama ahadi ya Mungu kwa ajili yetu. Soma Warumi sura ile ya 3 aya 20 hadi 24. Ingawa Paulo yuko wazi kabisa kwamba hatuwezi kuokolewa kwa kuzishika amri kumi, ni kwa namna gani basi amri zinapaswa kufanya kazi katika maisha yetu? Maana ya Kiebrania ya neno dabarim iliyotumiwa katika maandishi ya Musa kuelezea amri kumi katika Kutoka sura ya 34 aya ya 28, Kumbukumbu la Torati sura ya 4 aya 13 na Kumbukumbu la Torati sura ya 10 aya 4 haimaanishi kihalisi amri, bali maneno. Neno hili dabar katika umoja linaweza kuwa na maana ya ahadi. Ndiyo maana katika sehemu nyingi, Wafalme wa Kwanza sura ya 8 ya 56, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya kwanza ya 9, Nehemia sura ya 5 ya 12 na 13, Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza ya 11, Torati sura ya 6 ya 3 na Kumbukumbu la Torati sura ya 9 28, Yoshua sura ya 9 21, sura ya 23 ya 4 na sura ya 23 ya 5. Dabar inatafsiriwa katika muundo wa nomino au kitenzi kuelezea wazo la ahadi. Ellen G. White anatoa umaizi juu ya kazi ya amri kumi. Amri kumi ni ahadi kumi. Ellen G. White Comments, The SDA Bible Commentary, Volume 1, ukurasa wa 1105. Amri kumi zinapaswa kueleweka kama ahadi zinazotoka kwa Mungu zitakazotuongoza katika njia sahihi ili aweze kutufanyia mambo ya ajabu, lakini ni lazima tuzitii. Soma Warumi sura ya 10 aya 4. Tunapaswa kuelewaje kauli ya Paulo kwamba Kristo ndiye mwisho wa sheria? Paulo asema kwamba Yesu Kristo ndiye telos wa sheria, lakini si kwa maana kwamba Kristo anabatilisha sheria au kuifuta. Badala yake hili linamaanisha kwamba Kristo ndiye lengo na kusudi la sheria. Haimaanishi kwamba dhabihu yake ya upatanisho inakomesha uhalali wa kudumu kwa sheria. Kinyume chake, Paulo anazungumzia umuhimu wa sheria kuhusu uhalali wake na kuhusu mamlaka yake ya kudumu. Warumi sura ya 3 ya 31, Wakorintho wa kwanza sura ya 7 ya 19 na Wagalatia sura ya 5 ya 6. Maana ya neno telos kimsingi lina kusudi na lenye kutimiza lengo mahususi, halihusiani na wakati. Kristo ndiye ufunguo wa kufungua maana na kusudi la kweli la sheria ya Mungu. Hivyo haitakuwa sahihi kusema kwamba Kristo alibatilisha, aliondoa au alitangua sheria. Kristo ndiye lengo la sheria ambaye inaelekeza kwake. Sheria inatuelekezaje kwa Yesu? Yaani, sheria inatufunulia nini kuhusu sisi wenyewe ambacho hasa kitatuelekeza kwa Yesu? Hii ni Agosti 21, siku ya Alhamisi. Sheria kama ahadi ya Mungu kwa ajili yetu. Mungu atubariki sote na nikutakia wakati mwema.